Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi na wakati tena mzuri huu ambao naweza kuwakaribisha wote ambao tunafuatilia channel yetu ya Kimara SDA kwa ajili ya kuweza kwenda kupata somo kutoka kwa Pastor Michael Mtokambali. Na somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema kijana katika bustani. Kijana katika bustani. Hivyo tunawakaribisha wote tuweze kukaa tayari kwa ajili ya kuweza kupata somo kutoka kwa Pastor Michael Mtokambali. Na kabla tujaanza somo letu tutapata kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Jehova mfalme ushiye mahali pa juu mbinguni, ni wakati tena mzuri huu ambao wana na binti zako tuko tayari kwa ajili ya kuweza kupata somo kutoka kwa mtumishi wako. Nasi tunakuomba kwamba kupitia Roho Mtakatifu akaweza kuiandaa mioyo yetu kuweza kupokea maandiko haya matakatifu, na tutakapoyapokea tukaweza kuyafanyia kazi katika maisha yetu ya kiroho. Na wote ambao wanatazama channel hii ya Kimara katika masaa haya, naomba kwamba wanapoendelea kufuatilia masomo yetu ukaweza kuwasaidia, Roho Mtakatifu akaweza kuwa pamoja nao ili wakaweze kubarikiwa, tukaweze kujiandaa vyema kwa safari ya kwenda mbinguni. Tunaamini kwamba hata mtumishi wako ambaye anaenda kutuletea somo hili, yeye hataonekana yeye, lakini wewe Kristo ukaweza kuonekana ili tukaweze kubarikiwa. Tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Ni katika jina Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wa maisha yetu. Amina. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ni mwema na wakati wote. Ninapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa namna ya pekee sana ambayo ameendelea kuwa mwema katika maisha yetu. Hata katika siku hii ya leo pia ametupatia neema hii ya pekee kuwepo katika nyumba yake ya sala tukileta sifa na shukrani. Nikukaribishe pia ambayo unafuatilia matangazo haya ukitokea mbali. Ni Mungu ana mpango na wewe, ndio maana amekupatia fursa hii na wakati huu pia wa kusikiliza maneno yake matakatifu. Na Mungu anapoleta ujumbe kwa mwanadamu analeta kwa lengo la kuokoa. Kwa hiyo Mungu anatamani ya kukamilisha mahali fulani katika maisha yako ya kiroho, katika safari yako ya kuelekea wokovu wako. Na katika jioni hii ya leo ni jioni ya pekee sana ambayo tunakwenda kuangalia somo hili la pekee ambalo ninaamini ya kwamba litakusogeza mahali fulani katika maisha yako na mahusiano yako na Mungu. Somo linatoka katika kitabu cha Marko sura ile ya 15. Marko sura ile ya 14 na ule mstari wa 51 na 52. Hapo ndipo ambapo somo letu litajengwa katika jioni hii ya leo ya pekee sana. Katika kitabu cha Marko sura ile ya 14 mstari wa 51 na ule mstari wa 52, maandiko matakatifu yanasema, na kijana mmoja alimfuata, amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata. Naye akaiacha ile bustani. Basi tuombe. Tunakutukuza na kulisifu jina lako Mungu wa mbinguni kwa wakati huu mwingine tena. Asante kwa sababu neema yako imekuwa nyingi sana katika maisha yetu. Na tunapotamani tuangalie ujumbe wa pekee katika jioni hii, tunaalika uwepo wa Roho yako Mtakatifu anayejua kufasiri na kusadikisha, ili mwisho wa somo hili sote tukafungwe katika kamba ya upendo wako. Niombe katika jina la Yesu, amina. Katika vitabu hivi vya Injili, vitabu hivi vinne, namaanisha kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, cha Marko pamoja na Yohana, ni vitabu ambavyo historia zake na visa vyake huwa vinajirudia rudia. Yaani utakuta kisa ambacho kimeandikwa katika kitabu cha Yohana ni rahisi sana kukikuta pia katika kitabu cha Marko. Lakini pia kisa ambacho kimeandikwa katika kitabu cha Luka ni jambo la kawaida kukuta pia katika kitabu cha Mathayo. Na katika kisa cha pekee ambacho tumesoma, fungu tulilolisoma ni kisa ambacho hakipatikani katika vitabu vingine vyovyote, katika vitabu vile vinne vya Injili, isipokuwa katika kitabu cha Marko peke yake. Inazungumzia wakati Yesu akiwa katika bustani ya Getsemani.
Mahali ambapo Kristo alichukua masumbufu yetu, mahali ambapo Yesu alikuwa anaukaribia msalaba, mahali ambapo shetani alitoa vitisho vingi kwa Kristo, mahali ambapo Yesu alifanya maamuzi makubwa sana ya kuukomboa ulimwengu, akiwa katika bustani hii ya Getsemani, akiwa na huzuni nyingi, akiwa na huzuni kubwa. Maandiko matakatifu yananiambia akiwa Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, ndipo hili jeshi lilipokuja kumkamata Yesu. Walipokuja kumkamata Yesu, Yesu akamkuta akiwa na wanafunzi wake. Lakini kwa sababu wanafunzi wake walikuwa na uoga katika maisha yao, wakakimbia wakamwacha Yesu akiwa peke yake. Lakini hilo sio fungu ambalo au sio kisa ambacho tutakwenda kukiangalia katika jioni hii ya leo. Katika kisa ambacho tutakwenda kukiangalia katika jioni hii wa 51 pale na 52, Biblia inatuambia ya kwamba wakati Yesu akiwa pale anakwenda kukamatwa na wanafunzi wake wamekimbia, Biblia mwandishi anatuambia ya kwamba kulikuwa na kijana mmoja pembeni ambaye kijana huyu alikuwa anamfuata Yesu. Biblia haisemi ya kwamba kijana huyu jina lake lilikuwa ni nani. Hatuambiwi ya kwamba kijana huyu historia yake ilikuwaje. Hatuambiwi kwamba kijana huyu alikuwa na lengo gani, lakini Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anamfuata Yesu. Kwa hiyo alikuwa anamfuata Yesu kwa kutokea mbali. Na alipokuwa anamfuata Yesu, Biblia inasema baada ya kuwa kumetokea na mfarakano pale kati ya wanafunzi wa Yesu pamoja na wale askari, utagundua ya kwamba pia hata mwanafunzi pembeni ambaye alikuwa anamfuata Yesu. Nitarudia ile fungu, anasema na kijana mmoja alimfuata, amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata. Huyu kijana nilipojaribu kufuatilia vizuri, alishawishi nijaribu kufuatilia huyu kijana alikuwa ni nani, kwa sababu wanafunzi wote wa Yesu walikuwepo pale baadhi, na wengine, mwingine Yuda alikuwa ametoka msaliti, amekwenda kuwaambia wale wapelelezi, na kikosi kimekuja, lakini huyu kijana alikuwa mahali fulani ametulia. Biblia inasema ndipo alipotulia, wale askari walipomtazama vizuri wakagundua, Biblia inasema ya kwamba wakamkamata. Wakati nafuatilia kuangalia habari ya huyu kijana, waandishi mbalimbali wa historia za Biblia wamejaribu kuzungumza habari za huyu kijana. Wengine wanahistoria wanasema ya kwamba kijana huyu alikuwa ni Marko. Historia inasema kwamba katika siku ile ya mwisho Yesu akiwa anaelekea kukamatwa, mtakumbuka kwamba ndiyo siku ambayo Yesu alikula Pasaka ya mwisho. Inasadikika kwamba Yesu Pasaka ya mwisho ile alipokuwa amekaa na wanafunzi wake, alikaa katika nyumba ya kina Marko. Kwa hiyo mama yake Marko ndiye ambaye aliandaa vizuri eneo kwamba Marko wakati Yuda ameondoka amekwenda kuwafuata wale askari, aliwaambia ya kwamba Yesu yuko mahali ambapo alimuacha. Na walipofika pale nyumbani kwa Marko, kumbe Yesu alikuwa ameshaondoka pamoja na wanafunzi wake. Wamekwenda wapi? Wamekwenda kule bustanini. Na Marko alipoona wale askari wamekuja pale, akaamua kufuatana nao. Alipoona wamekuja wamemuulizia Yesu na Yesu amesema hayupo, yuko katika bustani, basi alipoona askari wanakwenda, basi naye pia Marko akafuatana nao nyuma kwa nyuma kwenda kuangalia wanakwenda kumfanyia nini huyu Yesu. Wengine wakasema hivyo, lakini wengine wakasema huyu mtu alikuwa ni mtunzaji wa bustani katika bustani ile ya Getsemani. Kwa Kwa hiyo aliposikia kelele za asubuhi ile za Yesu pamoja na wale askari, akaamka kuangalia ni kitu gani kinachotokea. Wengine wanasema alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapita tu katika asubuhi ile akielekea na shughuli zake zingine, na alipotazama, alipoona kuna mvutano kati ya Yesu pamoja na wale askari, akasimama kwenda kuangalia. Sitaki niingie ndani sana kuangalia habari za huyu kijana, alikuwa ni nani, maisha yake yalikuwaje, lakini kitu ambacho ninatamani nikiangalie ni jambo tunalojifunza kwa huyu kijana. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anamfuata Yesu. Kwa maana nyingine ni kwamba alikuwa anafahamu ni kitu gani anakifanya. Tamanio lake la ndani ya moyo wake lilikuwa ni kumfuata Yesu. Tamanio la ndani ya moyo wake akasema, mimi ninamfuata Yesu. Na alipokuwa anamfuata Yesu, alizitazama pia hata hatari katika mbele. Alizitazama mbele hatari ambazo zilikuwa zinatokea. Maana askari walionekana wakiwa pale, tena wamejipanga vizuri kwa ajili ya kumkamata Yesu. Kwa hiyo yaweza kuwa alipoona askari, ingawa aliona askari, aliona wamevaa vizuri, wapo tayari kwa ajili ya kumkamata Yesu, lakini ndani ya moyo wake akasema ya kwamba mimi ninamfuata huyu Yesu. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu ya leo. Wengi tumemwamini Kristo, wengi tumeamini ya kwamba tunatamani kumfuata Yesu, na ni tamanio la ndani ya mioyo yetu tumfuate huyu Yesu kama huyu kijana. Lakini aliposimama akatazama yale yanayotokea, alipozitazama zile hatari, na ninaambiwa ya kwamba askari wakafika, walipomuona kijana amekaa kwa pembeni, wakaenda wakamkamata. Alipoona amekamatwa, Biblia inaniambia akaliacha vazi lake la kitani akakimbia akiwa uchi. Tamanio la ndani ya moyo wake lilikuwa ni kumfuata Yesu. Lakini ninapotazama maandalio yake, ninapotazama jinsi alivyojiandaa, ninapata picha ni kwa nini huyu rafiki alikimbia. Tamanio ndani ya moyo wake lilikuwa ni kumfuata Yesu katika usiku ule. Ingawa kulikuwa na giza nene, navuta picha huyu mtu, hata kama aliona kuna giza nene katika usiku ule, lakini akasema tamanio la ndani ya moyo wangu ni kumfuata Yesu. Ninamuona akitembea katika usiku ule, akaacha kitanda chake, akaacha familia yake kama alikuwa nayo, akaacha kila kitu chake. Anasema katika usiku huu nitamfuata Yesu mahali alipo. Lakini hatari inapotokea, askari wanapomtazama, wanapokuja kumkamata, Biblia inasema akaacha vazi lake la kitani akakimbia akiwa uchi. Akakimbia akiwa uchi. Kijana huyu ndani ya moyo wake alikuwa anatamani kumfuata Yesu, lakini ninapotazama huyu kijana, ingawa alikuwa anamfuata Yesu, utaona kwamba hakuvaa vizuri. Alijitanda. Yani kujitanda ni kitendo cha kuchukua nguo na kuiweka tu kufunika mwili wako namna fulani. Kwa hiyo katika usiku, katika hatari, tamanio la ndani ya moyo wake ni tamanio zuri, ni tamanio sahihi. Lakini vazi alilolivaa katika wakati wa hatari halikuwa ni vazi sahihi. Akajitanda nguo nzuri ya kitani, anatembea anasema ninamfuata Yesu. Ndivyo ninavyotazama hata watu wa Mungu leo. Wengi tuna tamanio la kumfuata Yesu, na ni kweli tumeacha vitu vyetu, kama jinsi ambavyo kijana aliacha nyumba yake, aliacha familia yake, Aliacha marafiki zake, aliacha shughuli ambazo alikuwa anazifanya. Tamanio ndani ya moyo wake lilikuwa ni kumfuata Yesu peke yake. Lakini vazi alilolivaa halikumfanya asimame katika nyakati ngumu. Aliziona nyakati za hatari mbele yake. Maana ninamtazama alipokuwa anashuhudia tukio hili la Yesu kukamatwa, aliwaona askari, aliona pia na silaha za askari, aliona kabisa hatari zilizo mbele, lakini maandalizi yake hakujiandaa. Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba vaeni silaha zote za kiroho mpate kuzipinga hila za mwovu shetani. Hatuwezi kupigana vita ya kiroho huku mavazi yetu tukiwa tumevaa ya kujiamini sisi wenyewe. Walipomkamata, maandiko yanasema akaliacha vazi lake. Tena alikuwa amevaa vazi zuri, ni vazi la kitani. Na ukiangalia vizuri hili vazi, picha ya hili vazi, utagundua si vazi la kawaida. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa hadhi fulani, kwa sababu hata nyakati zile mavazi ilikuwa ni jambo kubwa sana mtu kuwa na mavazi mazuri. Mavazi walikuwa wanayafunga kwa mapindo mapindo ili vazi tu lipatikane. Lakini utagundua huyu alikuwa na kitambaa kizuri kabisa ambacho kilikuwa kinaweza kufunika mwili wake wote. Alikuwa amevaa vazi zuri kabisa, lakini ndani yake hakuna kitu chochote kile. Leo tunaweza, ninapotazama Wakristo wa leo, tunaomtazama Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu, tunaojiita ni watu wa Mungu, tunaojiita ni watu wa masalio, tunaojiita watu ambao tunamfuata Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu, ninapotazama ni kweli kwa nje tumevikwa mavazi mazuri. Yaweza kuwa tumevikwa na majina mazuri ya utumishi wa Mungu, wacha Mungu, watumishi wa Mungu, watendakazi katika nyumba ya Mungu. Tumevikwa na majina mazuri na title nzuri katika kazi, katika kanisa, katika familia. Tumevaa mavazi mazuri yanayomelemeta, tumeitwa na majina mazuri. Lakini je, ndani yako kuna nini? Huyu kijana alikuwa na vazi zuri kabisa, alikuwa amevaa vizuri vazi linalopendeza na linalovutia, lakini ndani yake hakukuwa na chochote. Na hata walipokuja kumkamata, anasema ilikuwa ni rahisi kwa yeye kuliacha vazi lake, kwa sababu ninaamini kwamba kama angekuwa amevaa vazi zuri, amejifunga vazi lake, analiacha vazi, kwa sababu ilikuwa ni vazi tu alilojitanda hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa yeye kulitupa vazi lake na kukimbia akiwa uchi. Akaliacha vazi lake akakimbia akiwa uchi. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya Ukristo wa leo. Ninapotazama maisha ya kijana huyu, ninapotazama ufuasi wa huyu kijana, alikuwa mfuasi mzuri akitamani kumfuata Yesu, lakini maandalio yake ya ndani yake hayakuwa mazuri. Unajiandaaje unapomfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wako? Unapojiita mwanafunzi wa Yesu, unapoutangazia ulimwengu kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo, umevaa silaha za kumpinga mwovu shetani kiasi gani? Kijana huyo akasahau kujiandaa kuvaa vizuri, na lilipotokea tu dhoruba, akatupa hata utu wake, akakimbia akiwa uchi. Mara kadhaa watu fulani, najua kwamba ninazungumza na mtu fulani ambaye katika maisha yake anapopitia katika kipindi kigumu anashindwa kusimama. Anapopitia katika nyakati za kujaribiwa anaanguka kila siku. Vaa silaha za Kristo uweze kuzipinga hila za mwovu shetani. Ni Kristo pekee ambaye akikaa katika maisha yetu, ni Kristo pekee ambaye tukimvaa katika imani zetu tutaweza kusimama hata katika nyakati ngumu. Hata katika nyakati ngumu. Kijana huyu alitupa vazi lake akakimbia akiwa uchi.
Hata mwenyewe unapotafakari maisha yako, unaweza ukagundua kwamba kuna mahali fulani pia hata uliutupa utu wako kwa sababu tu ya hofu na mashaka ya kiimani. Lakini Yesu Kristo anatamani atukamilishe katika ukamilifu usio wa kawaida. Wakati fulani shetani anatutazamisha hatari na macho yetu yamekuwa yakitazama hatari tunazoziona mbele kuliko kutazama Kristo ambaye anatufanikisha katika hizo hatari. Kijana huyu alitazama hatari za mbele, aliwatazama askari, hakumtazama Kristo aliye jemedari mkuu wa vita. Alipoona askari wa Kirumi akajua hapa hakuna msaada. Kijana huyu akakimbia akiwa uchi, hata akadhalilika kwa sababu ya imani yake. Ninafahamu ya kwamba ninazungumza na mtu fulani ambaye anapotafakari pia maisha yake ya kiroho, kuna mahali fulani pia alidhalilika. Labda kwa sababu ya hofu yake ya kupoteza kazi, alivua vazi lake la Ukristo, akaamua kutumia hata rushwa ili apate kazi. Inaweza kuwa katika biashara, alipoona kwamba hapa sina njia nyingine, aliamua hata kutumia njia za magendo, akatupa hata vazi lake la Ukristo. Katika maisha ya familia, kuna mahali fulani umelitupa vazi lako la uaminifu. Lakini jioni hii ninakuambia, mtazame Kristo peke yake. Hakuna haja ya kutazama changamoto na magumu ambayo unayapitia. Mtazame yeye Kristo peke yake. Kristo ambaye akiwa katika Getsemani, akiwa katika bustani ile, alichukua shida na masumbufu yetu. Lakini kijana huyu hakutazama masumbufu na shida ambazo Kristo amezipitia. Alikuwa anatazama mafanikio ya wakati ule. Shetani alimjaribu kwa kumtia hofu yale anayoyapitia, akamwacha hata Kristo ambaye alikuwa ni Bwana na Mwokozi wake. Na ukiangalia vizuri, hata kama wangemkamata wasingempeleka popote pale. Maana misheni ambayo askari walikwenda pale ni kumkamata Yesu na si kumkamata mtu mwingine. Kwa hiyo ni woga wake tu wa kuona hatari iliyo mbele ikamfanya hata adhalilike. Rafiki zangu wapendwa, rafiki yangu unayesikiliza na unayetazama, nikutie moyo ya kwamba katika nyakati zote mtazame Yesu peke yake. Yeye ndiye pekee awezaye kutukamilisha. Yeye ndiye pekee anayeweza kutupatia nguvu za kutembea. Simama katika nyakati zote za shida, nyakati za raha, nyakati za taabu, nyakati za mateso, maana Kristo yuko mbele. Mtazame Yesu peke yake. Achana na changamoto ambazo shetani anaweza akakutazamisha katika maisha yako. Usitazame hali ngumu ambayo unaipitia wakati fulani. Mtazame Yesu peke yake. Yesu ambaye alikufa pale msalabani kwa ajili yako. Yesu ambaye alimwaga damu kwa ajili yako. Yesu ambaye aliacha enzi na vyote kule mbinguni akashuka hapa duniani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tazame Yesu akupatie silaha za kuweza kumpinga mwovu shetani. Yeye anayekufahamu vizuri, yeye ambaye anajishughulisha sana na mambo yako zaidi hata yeye wewe unavyofikiri. Yesu huyo ndiye pekee tunayepaswa tumwangalie. Usipomfuata Yesu, usipoweka macho yako kwa Yesu, unaweza ukadhalilika kwa namna mbalimbali katika maisha yako ya kiroho. Unaweza ukadhalilika katika maisha yako ya kifamilia. Unaweza ukadhalilika katika maisha yako ya biashara na kazini pako. Unapomtazama Yesu na kudumisha mahusiano yako na yeye, Yesu anakupatia nguvu mpya ya kuweza kutembea katika safari ya imani. Kijana huyu akumtazama Yesu, alitazama changamoto na magumu anayoyapitia, hatimaye ikafikia hatua hata akadhalilika katika maisha yake. Yaweza kuwa akiwa anakimbia, kwa sababu ilikuwa ni alfajiri ya usiku sana, kukiwa na giza.
Yaweza kuwa mawazo yake alidhani ya kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kumuona katika usiku ule. Lakini maandiko matakatifu yanashuhudia ya kwamba, na mwandishi ameandika ya kwamba kijana huyu alikimbia akiwa uchi. Ina maana hata leo watu wa Kimara na watu ambao wanafuatilia kule mbali wameshajua ya kwamba kumbe kijana huyu alikimbia uchi. Yaweza kuwa alijifariji kwa kuona usiku ule, alijifariji kwa kuona giza lile, lakini mashahidi walio waaminifu wakaandika kalamu ya kwamba mtu huyu alikimbia akiwa uchi. Wakati fulani tunajifariji katika maisha yetu ya kwamba kwa jambo hili hata nikifanya ni nani ataniona? Jambo hili hata nikilitenda ni nani ataniona? Hapa nipo kazini, kwani ni nani ananiona? Hapa nipo katika biashara, ni nani ananiona? Hapa nipo mahali pasiri, ni nani ananiona? Lakini wapo mashahidi waaminifu, viumbe vya mbinguni, ambao kumbukumbu zetu zinachukuliwa kila itwapo leo. Dumu katika uaminifu. Dumu katika kusimama katika njia ya Kristo. Dumu katika neno la Mungu peke yake. Dumu katika kuvaa silaha za vita zote zitakazoweza kumpinga mwovu shetani, hata katika nyakati ngumu na nyakati za kujaribiwa. Napotazama katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 15 na ule mstari wa 14 na ule mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Yesu, wito wake wa jioni hii ni sisi kuruhusu Yesu akae ndani yetu. Yesu afanye makazi katika maisha yetu. Atupatie nguvu za kujiandaa hata katika nyakati ngumu. Atupatie imani ya kuweza kujiandaa hata katika nyakati za mateso, katika nyakati za shida, katika nyakati za taabu, katika nyakati za kujaribiwa. Katika ombi la jioni hii ya leo, mruhusu Yesu atawale maisha yako. Mruhusu Yesu asimame ndani ya moyo wako. Neema yake imefunguliwa, inaita wakati wote. Yaweza kuwa katika maisha yako ya huko nyuma ilikuwa ni maisha ambayo umeishi maisha ambayo hayampendezi Mungu kwa namna fulani. Na unaona kwa namna fulani katika maisha yako ya kiroho umeanguka mara kadhaa. Unaona kabisa katika maisha yako ya kiroho kuna mahali hujaenda sawasawa na Mungu anavyosema. Yaweza kuwa kuna mahali ambapo ulitamani utembee katika neema ya Kristo, lakini maisha yako na kutokana na majaribu ukaanguka kwa namna yoyote. Sikiliza, yupo Yesu anayeweza kutoa msamaha. Yupo Yesu anayeweza kukushika mkono na kukunyanyua tena. Yupo Yesu ambaye neema yake imefunguliwa wakati wote. Yupo Yesu ambaye anaweza kukupokea hata katika nyakati ngumu. Yupo Yesu ambaye haangalii maisha yako ya huko nyuma. Yupo Yesu ambaye haangalii umepita katika mapito gani, ila unapomkubali na kutamani kuanza upya naye, Yesu ni mwaminifu kuanza pamoja naye na wewe. Ikiwa ni hitaji la moyo wako kukabidhi maisha yako kwa Kristo, kumfanya Kristo awe mkombozi wa maisha yako, Yesu neema yake bado imefunguliwa. Bado Yesu anao uwezo wa kukupokea. Bado Yesu yupo tayari kukupokea. Yesu yupo tayari kukuongoza na kukutia nguvu mpya ya kuweza kusimama hata katika nyakati za taabu na za kujaribiwa. Ikiwa hilo ni tamanio lako, nikualike mahali ulipo kwa namna ya pekee sana. Nyenyekeze tunapokwenda kuomba ombi la pekee sana kwa ajili yako. Ikiwa unahisi hali mbaya ya kiroho katika maisha yako, ukiwa unahisi hali ya kugubikwa na majaribu mengi, ukiwa unajihisi ndani yako kupungua, maana hata maisha yako unavyoishi hayawakilishi kile unachokiamini. Tunapotamani kwenda kuomba katika wakati huu, fungua moyo wako. Yesu anakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Ruhusu huyu Yesu atawale maisha yako. Fungua moyo wako, Yesu akupatie amani ya moyo, akupatie nguvu ya kuweza kutembea katika safari yako ya imani, katika nyakati hizi zilizojaa majaribu, katika nyakati hizi zilizojaa taabu na mateso. Ikiwa ni hitaji lako, fungua moyo wako sasa tunapokwenda kuomba katika ombi hili la pekee sana. Basi tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu mbinguni Asante kwa sababu neema yako imekuwa ni nyingi sana katika maisha yetu. Asante kwa sababu hata pale tunapotanga mbali na upendo wako, bado Yesu umeendelea kutuita na kutuvuta na kutupatia neema ya pekee sana na kutustahilisha stahiki ambazo hatustahili. Katika wakati huu Yesu, yupo rafiki yangu ambaye anatazama, anasikiliza, ndani ya moyo wake anahisi kupungua, anahisi kwenda mbali na mapenzi yako. Asante Yesu kwa sababu unampenda kwa namna ya pekee sana. Msamehe dhambi zake, mtie nguvu aweze kusimama katika neema yako, atembee katika maisha matakatifu katika miisho hii ya ulimwengu tunapojiandaa kurejea nyumbani muda si mrefu unaporudi. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu umemkubali. Asante pia hata katika changamoto yake utamwangalia, maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu. Amina. Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nina imani kwamba kila mmoja wetu ameweza kubarikiwa sana na somo la leo ambayo lilikuwa na kichwa cha somo kinachosema kijana katika bustani. Na tumeweza kujifunza mambo mazuri kwamba tunapaswa kwamba tuweze kumwangalia Yesu hata katikati ya changamoto, tusiangalie changamoto tunazozipitia, lakini tuweze kumwangalia Kristo. Lakini pia jambo lingine tumejifunza kwamba tunapaswa kwamba tuweze kuzivaa silaha zitakazo kutusaidia kuweza kushindana pamoja na yule mwovu. Tutakapomvaa Kristo katika maisha yetu, ataweza kutusaidia kuweza kuzishinda hila za mwovu shetani. Hivyo na imani kwamba kila mmoja wetu ataweza kulifanyia kazi somo hili la leo, na tutaweza kumuomba Mungu atusaidie tuweze kuliishi katika maisha yetu ya kila siku. Na katika masaa haya nitaenda kufunga kipindi hiki kwa ajili ya kuweza kukaribisha kipindi kingine. Tuombe. Mfalme Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunashukuru kwa somo zuri lililotoka kwa mtumishi wako, nasi tuna imani kwamba litaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho. Tunapoelekea kwa ajili ya kipindi kingine, tunalika Roho akazidi kwa pamoja nasi akatuongoze, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wa maisha yetu. Amina. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Kimara SDA, tunaweza kukaribisha tena kwa kipindi kingine ambacho kitakuja muda si mrefu, ambacho kitakuwa ni kipindi cha mahusiano ambacho kilishaendelea kipindi kilichopita, lakini bado tupo katika mwendelezo. Hivyo mahali popote pale ulipokaa tayari kwa ajili ya kuweza kubarikiwa na kipindi hiki. Asante.